Jambo mtazamaji, karibu katika taarifa ya habari. Jina langu ni Elizabeth Mramba. Tunaanzia mkoani Mwanza ambapo wamiliki wanne wa maduka ya dawa za binadamu wilayani Magu mkoani humo wanatarajiwa kufikishwa mahakamani kwa kosa la kuuza dawa ambazo ni mali za serikali kinyume na sheria. Wamiliki hao wamebainika kufanya biashara hiyo baada ya kufanyika kwa operesheni iliyosimamiwa na halmashauri ya wilaya ya Magu kwa kushirikiana na mamlaka ya chakula na dawa nchini TFDA katika maeneo ya Kisesa, Sukuma na Mahaha. Regnald Lendesika anatuarifu kwa kina.
Halmashauri ya wilaya ya Magu kwa kushirikiana na mamlaka ya chakula na dawa nchini TFDA imefanya operesheni katika maduka ya dawa za binadamu katika maeneo ya Kisesa, Sukuma na Mahaha wilayani Magu na kubaini baadhi ya maduka binafsi yakiuza dawa mali ya serikali huku mengine yakiuza dawa zilizokwisha muda wake. Akizungumzia lengo la operesheni hiyo, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya hiyo George Lutengano amesema zoezi hilo linalenga kudhibiti upotevu wa dawa katika hospitali za wilaya na vituo vya afya.
Tumegundua maduka manne. Maduka manne hayo ni duka la ambalo linamilikiwa na Anastasia Samuel wa Kisesa, na duka linamilikiwa na mtu mmoja aitwa Seba au Queen DLDM Kisesa. Lakini pia tumegundua duka la bwana Fabian K Magingi eneo la Sukuma na duka la bwana Mboje Majani eneo la Mahaha. Maduka haya yamekutwa na dawa za serikali. Sasa maelekezo yangu kama nilivyosema mwanzoni kwamba katika maeneo ambayo hatutakuwa na uvumilivu wa namna yote ni hayo, tumechukua hatua, na hatua tulizochukua ni kwamba hawa tutawapeleka mahakamani na wameshapelekwa mahakamani, na wengine ambao bado nafikiri wawili hawa tutawapeleka mahakamani wakati wote kuanzia sasa. Na tunachokifanya kingine ni kwamba nimemweleza mfamasia wa wilaya, lakini pia na afisa biashara, tunawanyang'anya leseni, hawatafanya biashara ya dawa tena katika halmashauri ya wilaya ya Magu.